Karibu mpenzi mtazamaji wa MWK TV, hichi ni kipindi chako pendelevu Jifunze Kupitia, pamoja na mtangazaji wako Aochi Delphebias. Mji wa Uvira ni mji ambao unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, ukipatikana kati ya milima na ziwa Tanganyika. Na humo hufanyika kazi mbalimbali ikiwemo kazi za kilimo, za uvuvi, za uchuuzi wa duka kubwa kubwa na zile ndogo ndogo, na kazi za barabarani zikiwemo waendesha pikipiki, waendesha bajaji na waendesha magari. Na kipindi hichi kinatupa fursa ya kutembelea tabaka mbalimbali katika hali tu ya kuelimisha raia wa Uvira na ulimwengu pote, zaidi wewe ambao unatutizama kwenye channel yetu ya MWK TV. Ni kuombe usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya MWK TV. Pia tunakuwepo na page zetu zikiwemo Facebook, TikTok na Instagram kwenye jina hilo hilo la MWK TV. Karibu kwenye kipindi chetu. Haya, bila shaka mpenzi mtazamaji wa MWK TV, kwa mara nyingine tena tunajielekeza huko sehemu za Kavimvira kunako kampuni ambayo inaitwa Alba Design, na moja kwa moja tuko ndani, tumpokee kwanza kiongozi wa kampuni hii. Jambo na karibu.
Jambo sana journalist.
Asante. Tulipenda siku ya leo kutembelea humu ndani ya hii kampuni yenu. Tungependelea kwanza kujitambulisha kwako kwanza, majina zako, unaitwa nani?
Mi naitwa Egide Albert, ni kiongozi wa kampuni ya Alba Design. Ni imprimerie digital na ni studio ya multimedia.
Haya, kabla haujaanza hii kazi ya hii imprimerie digitale ya Alba Design, umeshafanya ingine kazi gani na kazi gani?
Sisi ni vijana ambao tunatokea katika familia za maskini. Kwa hiyo avant ya kufika kwa hii kazi kuna kazi nyingi sana tulizifanya huko mtaani. Zile za kuhaso. Unachanganya changanya, unagusa hiki unagusa hiki, lakini baadaye nilienda chuo na baada ya kutoka chuo nilijifunza kazi hizi za design. Nilijifunza ku Maison Royal Design ambayo inapatikana hapa Uvira. Na baadaye nikatumika pale, nikakuwa mfanyakazi kwenye Royal Design. Baadaye ilinibidi kufungua Alba Design hapa. Yeah.
Sasa wewe kuja fungua Alba Design, ni nini zaidi kilichokusukuma na wewe ili ufungue kazi kama na hii hapa Kavimvira?
Kwanza mi ni mtu ambaye nilisomea hiyo vitu. Nilijifunza conception graphique professionnelle, yani kuchora kwa machine. Nikajifunza tekniki zote za impression, gisi ya kuchapa kwenye manguo, mahema kama hivi. Hiyo ikakuwa ni taaluma yangu, yani ni talent deja yenye niko nayo, na nikataka pia kusaidia population ya hapa kwa sababu watu wengi katika kufanyisha vitu kama hivi wanakuwa wanaenda nje. Wanakuwa hawana imani sana na kazi tunazoifanya hapa, kwa hiyo wanakuwa wanaenda kufanya kazi hizo sehemu zingine, Bujumbura na sehemu zingine. Kwa hiyo ikanilazimu kuwaonyesha watu kwamba vijana wa hapa wana nia pia ya kufungua kazi kama hizi na watu wanaweza kutufaire confiance mwa hizi kazi tuko nafanya.
Haya, vizuri sana. Na hapa kazi gani na kazi gani zaidi zaidi ambazo mnazitumika?
Tuko na service nyingi zenye zinajigabula mu departement mbili kubwa. Ya kwanza ni multimedia kama vile tulisema, multimedia inakamata design ambayo ni kuchora. Multimedia iko amo photography. Multimedia kunapatikana videography ambayo ni video na kunapatikana audio. Na kitengo kingine ni imprimerie, ndio ile nilisema ya kwanza ambayo inahusika na kuchapisha, tekniki tofauti za kuchapisha. Tunachapisha kwenye ma matière tofauti kama vile hema, manguo, tunatengeneza makashe, vikombe na vitu vingine. Kwa hiyo hizo ni departement kubwa ambazo ndani yake tena kunakuwa na sous departement, yani ma service sasa zenye ziko mwa ile departement. Ukiangalia mfano kwenye photography, kunakuwa ni photography ya mariage, ya ma anniversaire, yani activité zote ambazo zinaweza kufanyika, ma conférence na vingine. Videographie ni même chose. Design pale mwa hiyo hiyo service ya multimedia, ku design kuna kuwa na kutengeneza cachet, kuna kuwa kutengeneza logo, hapo ni mashine hatuyaitoa. Tunakuwa na kuconcevoir affiche hizi za wasanii watafanya concert par exemple, na kwenye département ya imprimerie sasa ndo kwenye unakuta kuchapisha kwenye vitu tofauti tofauti kama vile kwenye manguo. Technique ya kuimprimer ku manguo iko tofauti na technique ya kuimprimer ku bâche, iko tofauti na technique ya kuimprimer ku kikombe na kadhalika. Kwa hiyo service zote ziko centré pale kwenye kuimprimer na ku service ya multimedia.
Haya, vizuri sana. Haone kama ndio, na imesikia kwamba ni kazi nyingi sana ambazo umezifanya kusaidia raia wa Uvira na wa raia wa kando kando. Haoni kama vile vile unawanyima kitu moja, secrétariat, ni sababu gani haujaweka secrétariat?
Ah, ndio, swali ni nzuri na watu wengi waliwahi kuniuliza hivyo hapo nyuma, lakini nilikuwa siwapi majibu sahihi kwa sababu ni mtu mmoja wawili ananiuliza, lakini nafikiri kupitia MWK TV watu wengi wataona na watajua kwa nini hatuja privilégier service ya secrétariat. Kazi zetu ziko technique sana, ni tofauti na kazi ambazo watu wote wanaweza kuzifanya kama hiyo ya secrétariat ambayo inapatikana déjà mu mabureau za mingi kwa sasa ziko na service yao ya secrétariat. Kwa hiyo wanakuwa na secrétaire ambaye anaweza kutengeneza madocuments Word na anaziimprimer hapo hapo kwa kazi zao, lakini kampuni nyingi hazina madépartements kama hizi za maimprimerie na vingine. Kwa hiyo sisi tumekamata ile technique ambayo watu wengi wanaipata kwa shida, inabidi kusafiri mfano ili kutengenezesha vitu kama hivi, lakini kwa sasa wanavipata hapa hapa Uvira.
Haya, bila shaka sana naona ikiwa ni kazi nyingi ambazo nazifanya na tayari umesema sababu ambayo imetuma kwamba labda haujaweka secrétariat. Oh, na labda watu wengi wanakutizama mida kama na hizi kwenye chaîne yetu ya MWK TV. Kukupata ni namna gani hapa Uvira?
Adresse yetu iko simple. Sehemu hii hapa iko stratégique na naweza pia kuambia watu kwa nini tumechagua hii sehemu. Ni tuko ku rond-point Kavimvira kwa sasa, pembeni ya bâtiment ya mzee Kinyage ambaye ni chef de quartier wa Kavimvira. Na pembeni ya nyumba yake kuko étage na kwa hii étage ndio kunapatikana bâche yetu ambayo iko na logo ya Alba Design. Yaani ni ku rond-point Kavimvira, mtu akifika hapa anaona directement bâche yetu.
Haya, bila shaka kabisa tumeona mmechagua vile vile fasi nzuri ambako muna implanter hii entreprise yenu. Labda ni sababu gani ninyi mumechagua hapa Kavimvira na ku rond-point zaidi na Uvira kuna fasi nyingi?
Kwanza kama gisi nilisema hapa ni eneo yenye iko stratégique. Watu wengi wanakuwa wanafika hapa kwa ajili ya soko na pia kwa sababu ya kubadilisha pesa kipindi wanaenda Bujumbura, na ni sehemu ambayo ni Carrefour, watu wa kutoka Bukavu wanapitia hapa, watu wa kwenda Bujumbura wanapitia hapa. Kwa hiyo tunakuwa na watu wengi eneo hili. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu, kwa sababu hapa watu ni wengi, na pia tuko ku rond-point Kavimvira kwa sababu ni mbali na centre ville. Watu wengi wanakuwa wanazoea service kama hizi wanazipata Mulongwe na eneo zingine za kule. Kwa hiyo tunaziweka hapa ili wasiwe tena nalipa mabajaji kwenda kule, wasilipe mamoto kwenda kule, wanakuwa wanafika hapa directement na wanazipokea. Hivyo vile vile qualité yetu inafanya watu wa maeneo ya kule wanafika hapa ku rond-point Kavimvira na wanapata service zetu. Kwa hiyo tunaepuka ule umbali wa watu wa Kavimvira kwenda kufanya kazi zao kule, wanazipata hapa, na watu ambao wanataka qualité nzuri pia wanatoka kule wanakuja kupata hiyo kazi hapa.
Turudi nyuma kidogo, labda ni tangu wakati gani mumeunda hii kazi hapa ku rond-point Kavimvira? Inakuwa na muda gani sasa?
Ndiyo, Alba Design inakwenda kueneza miaka 2 mwezi wa 12 hapa. Tulianza le 5 Décembre ya 2022 ndio tulifungua milango yetu hapa ku rond-point Kavimvira. Yeah.
Na mnaona évolution inaenda namna gani?
Kwa gisi tulianza ile ni kawaida kwa kazi zote. Mwanzo unakuwa ni mgumu sana kwa sababu changamoto ni nyingi, clientèle inakuwa ya kidogo pale wakati mnaanza, lakini siku zinavyozidi kwenda na soutien ya watu kama nyinyi media na watu wa Uvira pia kwa namna walivyopokea kampuni yetu, maendeleo ni mazuri kwa sasa, yeah.
Bila shaka. Na ndani ya hii kampuni yenu, labda mtu anafanya command, munafanya namna gani? Anapewa muda wa siku ngapi ili aeneze, kama ni tricot, kama ni cachet, kama ni kitu kingine?
Commande zinazidiana ni kutokana na kitengo kenye mtu alichagua. Huko watu kwa mfano wanataka photo na video, couverture ya mariage par exemple, wala conférence wala kilio, anataka tufilme na tukamate mafoto. Ni tofauti na mtu mwenye iko na besoin ya conception ya logo par exemple. Kuko zile service zenye ni tic tac. Hapa ndo sehemu ambako tunaweka wateja wetu, ana passe commande ku reception, tunaingia mlabo tunafanya kazi na baada ya dakika chache anaenda na mzigo wake. Mfano kuimprime manguo inakuwa ni kuko technique zenye aziombe kabisa mtu asumbuki, kwa sababu manguo tunazo hapa na mashine zote zipo. Kwa hiyo tunamwambia mteja anakaa, tunaingia mlabo yetu tunafanya kazi na anaenda na mzigo. Kuko services zingine kama vile hii hapa ya fotografia na video. Mteja anatuambia mariage yake ni samedi kwa mfano, tunafilme, tunakamata mafoto, dimanche traitement inaanza, na dimanche soir deja anaanza pata la première partie ya mafoto, anapata lot ya kwanza ya mafoto. Video mwenyewe unajua inachukua muda kidogo, inaweza fika mpaka lundi, donc 2 jours après ile événement anaweza pata mzigo yake yote ya kuenea, na anapewa ile video yake mflash yenyewe inakuwa en terme ya bonus. Pia mafoto anapewa album ya zile foto ya bure. Vile vile anapewa cadre photo par rapport ya ile facture yenyewe amelipa. Kwa hiyo client anaganye vitu vingi, anapata vitu kwa muda na pia mko bonus yenye kwa accompagner mwa ile commande yenye alifanya.
Haya, vizuri sana. Naona kwamba mnatumika kazi nzuri ambazo ni kazi za kusaidia watu wa Uvira pia na raia. O, na sijui labda kuna kijana au mtu mwingine tofauti ambaye anatutizama mida kama na hizi kunako MWK TV, anaweza akapendelea vile naye ajifunze hii kazi ile, nayo munafanya namna gani?
Swali ni nzuri. Kwanza na mimi niliwahi kuwa mwa hiyo position ya hao vijana wenye wako najiuliza sasa hivi. Na niliwahi kupitia hiyo shida ya kujiuliza kwa sasa naweza nikafanya nini. Nilikuwa najiuliza pia kwa gisi naona ma visibilité ya conception ya maaffiche, kwa gisi nilikuwa nafata inspiration za ba professionnel wengine mu design, nakuwa najiuliza naweza kupata wapi formation ya hivi. Lakini niliwasogelea kampuni ya Royal Design ambayo nashukuru, na wakanipokea na wakanifunza kazi. Japokuwa kila kitu kina sacrifice zake, lakini ni sawasawa na bure kabisa. Wale watu walinipokea, tulikuwa familia na nilitoka pale najua kila kitu. Politiki ya kukamata watu wa kufanya nao kazi kwa Alba Design ziko mbili. Kuna watu ambao tunawaforme hapa kwa lengo la kutumika nao, kwa sababu tunakuwa tunapana maopportunité kwa vijana. Mimi nilisaidiwa, inabidi na mimi nisaidie wengine. Kwa hivyo tunawafunza wamoja kazi na tunawachukua hapa kama wafanyakazi wa hapa, na kuna wale ambao wanakuja kwa lengo la kujifunza tu na wanarudi. Na hapo utaelewa kama mtu ambaye anafunzwa kazi ili kutumika hapa ni tofauti na yule anafunzwa anakwenda. Kuna pesa kidogo tu wale wanatakiwa kutoa hapa na wanapata ile formation par rapport na muda yenye sisi tunapanga, na wale ambao wanabaki hapa wanakuwa nalipa zile pesa za mafunzo wakati wanakuwa wanatumika. Kwa hiyo ikifikia wakati wanaanza kupokea, tunakuwa tunakata ile pesa ya ile mafunzo ya zile kazi. Ndio.
Haya, vizuri sana. Na mtu ambaye unasema kwamba kuna vitengo mbili, mmoja atatumika hapa, anaweza akahitaji na nafunzwa, na mwingine anaweza akahitaji mafunzo, ila anaenda tumika pembeni. Yule ambaye ataenda pembeni anapewa muda wa miezi ngapi ili amalize formation na ajisikie kwamba naye pia anajua kama ninyi?
Ndio, politiki yetu ni kujikaza. Tunaona mwanafunzi anatoka hapa anajua. Hatuwezi dépasser 6 mois ya formation na mtu. Ile 6 mois manake pale ni théorie na zile pratique de base. Lakini pia kwa watu ambao tunaona hawajaelewa, tunaweza kuwaongezea hata mwezi mmoja ya kujiperfectionner mwa hizi kazi. Kwa hiyo ni miezi 6 Ambayo ni sei hatuwezi dépasser, lakini pia tunawapatia possibilité wale ambao hawajaelewa kazi ya kujifunza tena kwa muda wa mwezi mmoja.
Asante sana, na labda tungependelea tujue unakuwepo na wafanyakazi wangapi hapa?
Alba Design ina wafanyakazi wengi, tunaweza fika hata 20, lakini kuna wafanyakazi ambao hawapo hapa, wanakuwa wanatufasilite kupitia nchi nyingine na maeneo mengine ya Kongo. Kwa Bukavu kwa mfano, tunakuwa na waagent wawili ambao wanaassurer liaison yetu pale. Tunakuwa tunanunua vitu kutokea Goma au Kampala, wao wanatusaidia kuviacheminer hapa, na hao vijana wote ambao wako hapa Kongo na wengine wapo nje wanakuwa na ufundi wa kufanya hizi kazi. Kwa hivyo tunapopata commande hapa ya kwenda Bukavu au ya kwenda Burundi, ni wao vijana wanahusika na kumfikishia mteja huo mzigo. Kwa hiyo hapa Uvira tunakuwa na wafanyakazi sita, na katika hao wafanyakazi sita kunakuwa na wanawake wawili na wanaume wawili.
Asante sana. Asante sana. Naona kwamba tumeshachonga mengi sana na wewe kuhusiana na kazi ambazo mnazifanya hapa kwenye kampuni Alba Design. Sasa naona nyuma yetu hapa tunakuwa na afisha ambako wasanii wengi wa hapa Uvira umewashirikisha kwenye hiyo afisha. Sasa tungependelea tujue kampuni Alba Design na hawa wasanii mnakuwa na collaboration gani?
Hiyo ni pointi kubwa kwa sababu kunakuwa na ile kusaidiana. Wakati unafika sehemu unakuta vijana ambao wanafanya kazi fulani, na kama ile kazi inaendana na yako, mnakuwa na ile kusaidiana. Depuis 2022 tulikutaniwa na artiste Cashby ambaye watu wengi wanamjua, na tulitumika naye kama brand ambassadeur, yani balozi wa biashara zetu. Kazi ya msanii wakati tunamchukua ni kutangaza biashara zetu kupitia kazi zake. Tunampatia mavisibilité zetu, ma t-shirt, machapeau anavaa, alafu anatutangaza na anaonyesha watu maeneo ambayo kampuni yetu inapatikana. Kwa hiyo collaboration yetu na wasanii ni katika lengo la kuwapush, katika lengo la kuwasapoti, katika lengo la kuwapa ajira pia, kwa sababu kupitia hizi kazi wanakuwa wanafaidika pia kama vile wanavyotufaidisha sisi. Hao wasanii ni watu ambao wanajulikana hapa. Ukiongelea King Knife, ukiongelea HA Karim pia ni watu ambao vijana wanawajua. Kwa hiyo wakati msanii kama HA, kama King Knife anaposti kitu kuhusu Maison Alba Design, watu wengi wanakuwa wanaona. Kwa hiyo lengo ilikuwa kusaidiana, kukuzana. Sisi tunamsaidia katika mambo yake, yani tunamsaidia kifedha, tunamsaidia pia connection, kwa sababu kuna wawekezaji hapa Uvira wanapitia kwetu ili wawafikie wasanii. Kwa hivyo mtu akiwa déjà mfamille ya Alba Design anakuwa na possibilité ya kukamatiwa directement na hao wawekezaji kwenye mambo tofauti tofauti. Pia wao wanatusaidia kikubwa kwenye kutangaza hizo biashara zetu. Ukiachana na hayo, mimi ni mtu ambaye naipenda sanaa ya Uvira. Yani kabla sijafungua kampuni ya Alba Design nilikuwa na collaboration na wasanii wa hapa. Wapo wengi ambao tulitumika nao hapo nyuma, na hivyo inani push pia kuparticiper mu maactivités culturelles za hapa. Alba Design ni moja ya kampuni ambazo zinakuwa partners wa event nyingi hapa hapa Uvira. Ikikuwa ni concert ya artiste, hata artiste wa mpya. Kuko wasanii wa Kavimvira wengi ambao labda hawajulikani sana hapa Uvira, lakini wanakuja wanatulilia na tunafanya nao kazi. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna accompagner wa artiste katika production ya visibilité. Artiste anaweza sema niko na besoin, niko nafanya concert lakini sina bâche yenye nitaafficher pale. Tunaongea, tunamsaidia kwenye kufanya hivyo. Anasema sina affiche na nakosa designer wa kuconcevoir maaffiches zangu, tunafanya na pia tunawaaccompagner katika kuwatangaza, kwa sababu kuna media hapa nyumbani ambazo sisi Alba Design tunatumika nazo. Kwa hivyo tunawaambia kuna kijana hapa anahitaji support kwenye kitu chake, na hivyo inasaidia kabisa kwa boost hao wasanii, yeah.
Yaani tuseme Alba Design Mnakuwa pia kabisa na ile wasfa ya kusaidia vijana.
Ndiyo hiyo kabisa. Ukianza na wasanii kwa sababu kama unavyowaona kina King Knife na wengine, tuliamua kuanza na wasanii kwa sababu ilikuwa ni njia rahisi kwetu sisi kama kampuni mpya ya kutoka. Wakati tunakuta wasanii kama Kashbini, wasanii ambao wana jina tayari hapa kina King Knife, tukipitia wao kampuni yetu itajulikana. Na ni hivyo kama tulijulikana hapa Uvira, asilimia kubwa ni kupitia hao wasanii wetu, ni kupitia collaboration na maaktivite zenye zinafanyika hapa. Activité kubwa kubwa zilianza kutuaminia kama vile Kermesse Uvira Fiesta, tulikuwa wa partenaire wao depuis première edition. Tuliwahi kutumika na El Paradiso ambayo ni bar kubwa hapa Uvira, na watu tofauti tofauti walituaminia kupitia wasanii wetu. Kwa hivyo sio vijana hawa tu, kama nilivyokujuza, kuna vijana ambao wanakuja wanafunzwa kazi hapa na wamoja wao wanatumika kazi hapa. Kuna vijana ambao tunawasaidia, tunawafunza kwa bei rahisi na wanaingia mtaani wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo ni hivyo, Alba Design ni kampuni ambayo inapenda sana societe yetu ya Uvira na inapenda sana kuona vijana wanajiautonomize makazi tofauti tofauti. Tuko na departement ya communication hapa ambayo inasaidia pia kuconseil ku watu ambao wanajiuliza labda mimi niko na pesa yangu sijui nitaifanyisha kitu gani. Unaweza mpa madirective huko activité fulani na fulani unaweza fanya na inasaidia. Tunakuwa pia na besoin ya wawekezaji, watu ambao wanasema labda Alba Design amjao na mashine fulani na mashine fulani, tunawanunulia hii hapa na tunaangalia gisi ya kugere faida na mambo mengine. Hiyo ni mambo ambayo tunayaona sehemu zingine na inakuwa inasaidia sana kwenye kuendeleza vijana wa maeneo mbalimbali.
Bila shaka kabisa, natumaini kwamba tumeshachonga mengi, mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, ikiwa sasa unatutizama, tupo ndani kabisa kwenye kampuni Alba Design, na labda unaweza kuwa na hili au lile la mwisho la kuambia watazamaji ambao wanakutizama mida kama na hizi.
Alors, kwa population ya Uvira, mimi nawaalika kutu faire confiance sisi vijana wa Uvira ambao tunajitolea kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kampuni hii Alba Design ambayo ni imprimerie na studio ya conception iko hapa Uvira kwa manufaa ya wakaaji wote, iwe mtu binafsi, iwe kampuni, iwe organisation yoyote, tunaparticipe ku kazi za impression na kazi za maconception na visibilité yao. Ma t-shirt tunafanya, makashe, tunafanya mabash, tunaimprime machapeau, tunaimprime matasi na vifaa vingine tofauti tofauti. Tunawaalika kutembelea ofisi zetu, zinapatikana ku rond-point Kavimvira, pembeni kabisa ya batima ya mzee Kinyage, na service yetu ya reception iko pale kwa sababu ya kuwapokea wakaaji wote ambao wanahitaji biashara zetu. Vile vile tunapatikana kwenye marezo sosio zote ambazo ni Facebook, tupo Instagram, namba zetu za WhatsApp pia ni 97 71 33 284 ambazo watu wanakuwa wanapase commande na tunakuwa na service ya mtaani ambayo vijana wanafikisha directement biashara kwa mlengwa. Kwa hivyo inakuwa inawasaidia watu, anapase commande na iko nyumbani kwake na mzigo unamfikia bila yeye kujideplace. Kwa hiyo watu wa Uvira watusaidie sisi vijana wao ambao tunajitolea kufanya hizi kazi. Mtu unaweza kukataa kitu kama haujakipima. Kwa hiyo wafike waone kalite yenye tunaofrir na tuna imani kuwa watapenda kila kitu tunachokifanya hapa.
Asante, tunashukuru kwa muda wako.
Asante pia mtangazaji wa Mwana Wekaya TV.
Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, baada ya kuachana na kiongozi ndani ya kampuni Alba Design, tunakuwepo na mfanyakazi mwingine pia aweze kujitambulisha. Jambo na karibu.
Jambo sana. Kwa majina naitwa Skendo Biloke Crispin. Mimi ni mfanyakazi kwenye kampuni ya Alba Design. Mimi ndo DG adjoint.
Haya, bila shaka kabisa wewe ndo DG adjoint. Umejifunzia wapi vile vile na wewe kazi?
Na ndio kazi kama na hii ya Alba Design tulijifunza wote pale kwa Royal Design, ambaye tulikuwa tukimaliza mambo ya masomo, tukasema kwamba ni vema pia tuweze tukafanya ingine elimu ili kwamba iweze ikatusaidia kimaisha. Ni hapo ndipo tuliweza kujifunza kazi hiyo ya imprimerie digitale kwenye Royal Design.
Kwenye Royal Design ndio kwenye mmejifunza ninyi wote. Na Namna gani wewe kama vile DG adjoint, namna gani mnajipanga ili kufanyisha formation na hawa wengine wa vijana ambao wanakuja kujifunza?
Okay, formation hapa kwetu inakuwa ikichukua kama vile miezi 6. Tunajua kwamba kabisa kabisa baada ya miezi 6 mwanafunzi wetu anakuwa tayari ameshajua kazi zetu ambazo sisi tunazifanya hapa, na tunajua ni kazi ambayo itakwenda kumsaidia katika maisha, na hata pia sio tu mwenyewe, bali pia inakwenda kumsaidia hata nafasi ambako anaishi, environment sema.
Na kwa sasa hivi mnakuwepo na wanafunzi wangapi hapa kwa sasa ambao wanajifunza?
Naam, kwa sasa tunao wanafunzi wawili na kuna wengine ambao wanakuwa wakijifunza hata kwa mbali. Huo uwezekano upo, anaweza hata kujifunza kwa mbali na hapa nyumbani.
Anaweza akajifunza kwa mbali namna gani ikiwa ninyi muko hapa lakini yeye hayupo hapa? Mnatengeneza ishara gani ili aweze kujifunza?
Ya, hiyo ni talent kubwa ambayo labda tuseme wengi wanakuwa waifahamu, lakini kwa mara ya kwanza mwanafunzi anakuwa akifika, kama ni anafika hapa nyumbani kwetu, tunampa maelekezo. Kuna yale mambo ambayo unakuta labda kuna wanafunzi ambao wanasoma alafu hana muda sana hapa, yani ana muda mwingine asijui mambo mengine ya nyumbani, anakuwa akitumika huku na huku tena anaenda nyumbani, anakuwa anafanya zile tunaita exercise, anakuwa akizitengeneza hapo nyumbani.
Tunaona kwamba kazi yenu pia inaendelea kusogea mbele na kuendelea. Muko nafanya namna gani ili kazi yenu iweze kuzidi kujulikana Uvira? Nini kitu ambacho mko nafanya?
Ndio, unajua kila kitu inabidi kumtanguliza Mungu mbele tu. Hakuna ishara kubwa, na unajua ni hivyo tu, hata katika maisha wengi wanakuwa wakisema kwamba hapana, ule jamaa ameshajipata zaidi sana kimaisha, na kila mtu anakuwa na sababu yake ya kusema, ila kwamba ili kwamba kazi ipate kuwa vizuri ni kwanza wewe mwenyewe unaoifanya kazi ujiamini, na ule mtu ambaye ni mteja wako unamfanyia kazi, fanya kazi kwa bidii na umfanyie kazi ile ambayo anahitaji, umridhishe yani. Fanya kazi ili amridhishe, na mteja kama amesharidhika na kile ambacho umemfanyia itakuwa ni vizuri zaidi, na yeye akienda huko nje atakwenda hata kuambia wengine na kusema kwamba pale wanafanya kazi vizuri. Na hiyo tu ndo tuseme kwamba inatusaidia sisi watu wengi kufika na kazi kuendelea kukomaa.
Bila shaka sijui unaweza kuwa na hili au lile vile vile la kuambia raia, vijana na watu wengine kadhalika ambao wanakutizama mida kama na hizi kunako channel yetu ya MWK TV.
Okay, asante. Kuhusu watu wote ambao wanaishi Uvira na kando kando ni kwamba Alba Design ni nyumba ambayo inajitahidi kufanya kazi hizo ambazo kwamba watu wengi wanazifahamu, na kitu ambacho tunakwenda kuagiza raia ya hapa Uvira zaidi sana kando kando ni kwamba watu wasitafute sana tena kwenda sijui Bujumbura, kwenda Kampala, kwenda wapi. Kila ambacho watu wanakihitaji tayari kinapatikana hapa Uvira kwa urahisi. Ukitaka wa print nguo yako, wa print sijui sahani, vile vile vikombe na kadhalika, vyote unaweza kuvipata hapa kwa urahisi. Kila kitu, yani watu wasijisumbue kwenda tena mbali, kila kitu kinapatikana hapa nyumbani kwetu.
Asante sana.
Asante pia.
Asante, tungependelea vile vile kujua jina lako.
Haya, kwa majina naitwa Agate. Ya.
Vile vile tunakuona kwamba unatumika hapa kwenye Maison Alba Design. Umeanza tangu wakati gani?
Mimi nimeanza tu siku hizi. Ya, mimi nipo hapa, nipo mwanafunzi. Alafu tena natumika kama vile mtu ambaye anapokea watu hapa.
Haya, bila shaka na wewe umesema kwamba wewe ndo mpokeaji wa wageni hapa. Nini kilichokusukuma vile vile kujifunza hii kazi?
Ndio, mimi nilipenda kujifunza hii kazi kwa sababu niliona ni ya maana sana. Kwa sababu unasikia watu wanakuambia sema ile kazi mwanamke hawezi kuiweza, sijui nini, sijui nini, vitu vinakuwa vya mingi mingi, ndio nikasema sasa ifo na mie nikuwe na mie designer wa mwanamke. Yeah, ndio.
Na hivi unaona unaendelea namna gani kwa haya majifunzo ya kufanya kazi ya design?
Avec mafunzo nilikuwa jifunza naona sasa vile vitaendelea tu bien.
Asante sana. Sijui kama unaweza kuwa na hili au lile la kuambia wa vijana wengine wa kike kama wewe na watu wengine kadhalika.
Mie selon mie ningependa kusisimua wanamke nabo wajifunze nabo kama wenako ba designer, parce que kusha ile logique inasemekanaka kama wanamke hawezi weza hii kazi ni ya wanaume. C'est pourquoi ningependa ku renforcer wengine wanamke kama wataweza kabisa bajikaze bakia hapa ku Maison Alba Designer babafundishe nabo bako ba designer.
Haya, asante sana.
Haya, asante pia.
Asante mpenzi mtazamaji, ikiwa sasa ndio unatutizama, tukufahamishe tu kwamba usikose kusubscribe channel yetu ya MWK TV. Vile vile tunakuwa kuna page mbalimbali ikiwemo Facebook, Instagram na TikTok kwa jina hilo hilo moja la MWK TV.